Yangu kwenye maisha yako.
You don't have to beg God to do what God wants to do.
Hauhitaji kumwomba Mungu kile ambacho yeye anataka kufanya.
Amen.
Yes.
If your children come to you as a parent
Kama mtoto anakuja kwako kama mzazi
and they ask you something you want to do in their life,
na ambaye anakuomba kitu ambacho wewe unataka kufanya kwenye maisha yake, kwa hakika utafanya kwa furaha,
you will gladly do it. Because a parent's heart is the heart of God,
Yes.
kwa sababu moyo wa mzazi ni moyo wa Mungu, ni moyo wa baba.
the heart of the Father. And Jesus said, if you be a natural, if you're natural people, and you want to give good gifts to your children,
Na Yesu akasema, kama nyinyi ni watu wa kawaida na mnaweza kuwapa zawadi nzuri watoto wenu,
Yes.
how much will your Father give good things to those
vipi kuhusiana na baba yenu?
Yes.
Ana mambo mema kuwapa wale wamuitao.
who love him? God wants to bless his people.
Mungu anataka kubariki watu wake, anakupenda
He loves you more than you can imagine.
zaidi ya vile ambavyo ungeweza kuwaza.
He cares about you.
Anakujali wewe, ni muhimu kwa Mungu.
You're so important to God that God sent a bunch of Americans clear across the world to talk to you tonight. God sent us all the way here to just preach to you.
Mungu amewatuma hawa ndugu kutoka mbali kuwahubiri nyinyi leo,
Amen.
Not because we're important, but because God loves you.
sio kwa sababu sisi ni muhimu, kwa sababu Mungu anakupenda,
Because God
Yes.
kwa sababu Mungu anakujali,
cares about you. Because God sees you.
Amen.
Mungu anakuona, Mungu anakusikia.
Because God hears you. You know, years ago, I used to say this all the time.
Miaka kadhaa iliyopita nilizungumza jambo hili mara kwa mara.
I said, when God puts a vision in your heart, if he has to, he'll send someone clear across the world to help you do it.
Mungu alipoweka maono ndani yangu, kama anayo vile vile, hahitaji mtu kuvuka ukuta ili kuja kukusaidia.
When I used to preach that,
Nilipoanza kuhubiri jambo hilo,
I always imagined God was going to send people to help me.
nilidhani kwamba Mungu angetuma watu kuja kunisaidia.
Little did I know that I was prophesying that God was going to send me to help others.
Hivyo ndivyo nilivyokuwa najua kwamba nilikuwa natoa unabii kwamba atanituma mimi kuwasaidia watu.
But you know what?
Unajua nini?
When you help others, God helps you.
Unapowasaidia wengine, Mungu anakusaidia wewe.
Amen.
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 And it shall be given unto you.
Yes.
Give and it shall be given unto you. You know, as you give to others, God gives back to you.
Na kama unapowapa wengine ndivyo Mungu anakupa wewe.
Whatever you sow, you reap.
Kwa kadiri jinsi ambavyo unapanda ndivyo unavyovuna.
And as we give into your lives the Word of God, the Spirit of God, we will receive back.
Kwa kadiri unavyotoa kwenye maisha yako na kwa neno la Mungu, Roho wa Mungu, tutapokea.
Pressed down, pressed down, push down, shake it up, and run it over.
Press down, eka chini, tikisa na kujaza zaidi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Well, I want to wrap it up this evening or end this evening. We'll conclude with this.
Tunataka tumalize hivi.
Whatever you have need of tonight,
Kama una mahitaji jioni ya leo, tunataka kukuombea.
we want to pray for you. We are going to pray for you tonight. I feel a strong urgency to pray for you.
Tunataka kukuombea kama uko tayari ili tuweze kuombea.
We want to pray for the pastor and his wife and family, first of all.
Tunataka kumwombea mchungaji na mke wake na familia yake.
We just want to bless them.
Tunataka kumbariki, kuwabariki.
So let's have the man of God and his family come forward, please.
Please, naomba mchungaji na mke wako na familia yako mje hapa mbele.
Stand up here. I'd like Bishop Pastor Miles and Lori to come.
Nataka mchungaji Miles na Lord kuja waweze kuja hapa.
Yeah.
Mke wa mchungaji jamani.
And then his wife.
Na watoto, na watoto. Yuko wapi? He's coming, he's coming. Una watoto wangapi? Got two children and four grandchildren.
We're going to pray.
Tutawaombea. Wajitahidi kufanya haraka kidogo. Wafanye haraka jamani. Maanake usipoteze uwepo wa Bwana. Fanya haraka, njoo, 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 njoo. Fanya haraka, njoo. Fanya haraka, kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia wote, kimbia, usisimama hapa.
Kimbia mbio, kimbia mbio.
Kimbia, kimbia wote, fanya haraka.
Usipoteze upako.
Hey. Don't lose anointing of God. Beautiful.
Amen.
Amen. Vipi wewe mwache tu. Ndio anapata upako hata kwa kuiba. Mama yuko wapi? Mama anachelewa.
Mwambie aje.
Afanye haraka.
Wewe uliosalia huko kimbia, unasubiriwa wewe. Kama yupo mnatoa taarifa.
Oh, okay.
Au mpaka tumbebe.
Okay. Yuko
Oh.
Okay.
Kama tumbebe tutambeba tu.
Okay. Should they look up?
Yeah.
Yeah.
Have the congregation.